Matangazo haya yanakujia mubashara kutoka TOT Tabata jijini Dar es Salaam, na upo nami Akida Kilango nitakayekuwa mwenyeji wako hii leo katika matangazo haya ya Mshike Mshike Viwanjani, na ninakusihi uwe nami hadi tamati. Na nikianza kutazama Mshike Mshike Viwanjani siku ya leo, kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ameeleza namna anavyoijua timu ya Power Dynamos ya nchini kwao Zambia, ambayo itacheza na Simba Jumapili Agosti 6 katika tamasha la Simba Day uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unajua mimi timu ile nimekuwa naipenda sana sana ile timu, kiulizia hivi mwaka 20 tuanzie labda 2009, 2010, 2011, imekuwa timu bora sana. Barcelona ile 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 ya Ulaya unaikuta pale Power Dynamos. Ndio maana mimi nimekuwa pale, nimekuwa nacheza Nchanga Rangers, lakini nimekuwa naamini tu nikipata tu nafasi nicheze Power Dynamos, siwezi kuiachia kwa sababu imekuwa inacheza vizuri. Na nashukuru sana Mungu amenipa nafasi ya kucheza pale Power Dynamos, nimecheza 6 months. Baada ya 6 months ndio nimeenda Zesco. Kwangu kucheza against Power Dynamos on such a big day kuanzia Simba Day itakuwa furaha, itakuwa nzuri sana. Naamini itakuwa mechi nzuri kwa sababu tushawahi kucheza nao tena. Kwa hiyo tena wanarudi, naamini sasa labda waje kivingine. Tunataka mechi iwe mechi kabisa, tunataka watupe yale mapambano, hata sisi tuone kwamba tunatakiwa tuongezee wapi. Itakuwa mechi nzuri kwa sababu sasa wameshashinda kule kwao, wamekuwa mabingwa na wapo kwenye Champions League. Kwa hiyo wote itakuwa preparation mechi nzuri kwetu wote. Hata umeongea kuhusu mechi ya Champions League, mimi nawaombea kwamba washinde, tuwakute, tuwapige.
Wakati Simba ikiwa nchini Turuki, Clatous Chota Chama na Luis Miquissone waliendelea kuonyesha kwamba wao ni marafiki wazuri ndani na nje ya uwanja. Tazama kwa kifupi vituko ambavyo Chama alimfanyia Luis Miquissone wakati akihojiwa na mtangazaji mwandamizi wa Azam Media Limited Patrick Nyembera. Ndivyo mambo yalivyokuwa hivyo. Tamasha la Singida Big Day limefanyika leo uwanja wa Liti mkoani Singida, likihitimishwa kwa mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambao Singida Fountain Gate FC wameibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya miamba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo AS Vita Club. Magoli ya Singida Fountain Gate FC yamefungwa na Marouf Tchakei pamoja na Dickson Ambundo, huku la AS Vita likifungwa na Ngoma Manianga. Tazama mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Liti.
Kwa mpira mmoja kunyunyizwa juu huku, nafasi ile kwa AS Vita Club, nagonga timu anarejea tena, alafu kwa tena mpira ule kambani. Wageni ndio wameanza kuonesha njia. Liti inanyamazishwa kwa muda, na huu ni utamaduni wa Kongo. Makosa yaliyofanyika yakachezeka madhambi na ikawa free kick, na madhambi hayo yakatumika kuadhibu Singida Fountain Gate FC. Kwa pasi kwa Kevin Kijiri, sasa anajaribu kuingia lakini anakutana na ubavu mnene. Inawekwa kona moja ndani ya nafasi. Mlichokuwa mnakisubiri sasa mmekiona. Alikwenda juu mithili aliyekuwa na ngazi na akautwika kichwa, mpira ukajaa kambani, akitumia vyema Abuya. Imewekwa pasi moja nzuri sana, yuko onside. Marouf Tchakei anajaribu kutenga tena. Dickson! Umewahi kumshuhudia mtu ambaye si mbinafsi kama ilivyokuwa Marouf Tchakei? Walidilai wakajua yuko offside. Well onside. Katika nafasi nzuri Marouf Tchakei akaona kwamba yupo mahala pazuri.
Ikiwa ni mwendelezo wa wiki ya Simba kuelekea Simba Day Agosti 6 mwaka huu, mashabiki wa klabu hiyo wamefanya zoezi la uchangiaji wa damu salama katika hospitali ya wilaya ya Kivule, huku wakieleza umuhimu wa kufanya hivyo.
Kifupi ni kwamba tumeguswa na kuchangia damu kwa sababu hospitali tumesikia kwamba kuna wakina mama wanajifungua kwa ajili ya watoto na wakina mama wajawazito. Kwa hiyo tumejitokeza mimi na matawi ya Simba yote wilaya Ilala kwa ajili ya kuja kuchangia.
Tupo kwenye tukio la kujitolea damu kwa hiari, tukiwa na ile hamasa ya kurudisha kwa jamii. Unajua mambo ya kijamii, sisi wana Simba ndio wenyewe tunaanzisha na tunaendeleza.
Wiki ya Simba Day ni wiki ya kurudisha kwa jamii. So nimeamka tu nime feel like kama kuna watu wanapoteza damu, wanakuwa wana watu wa kuwachangia. Kwa nini na mimi nisiwe part ya kuwachangia?
Nilikuwa na wasii waje, kwa sababu damu sio kwamba unatoa unapewa pesa au unauza damu. Damu haiuzwi kama unavyojua. Leo unaweza ukaumwa ikahitajika damu, ukaongezea damu ambayo ulikuwa umefanya nini, ulikuwa umetoa. Kwa hiyo nilikuwa na wasii ambao hawajatoa wahamasike, waje watoe damu.
Tunashukuru sana kwa sababu damu watakayoenda kuchangia itatoa msaada mkubwa kwa makundi yenye uhitaji wa kupatiwa damu. Makundi kama ya mama na mtoto wana uhitaji mkubwa sana wa kupatiwa hiyo damu, makundi ya wagonjwa mengine na wanaopata ajali na wenye magonjwa yenye uhitaji wa damu. Kwa hiyo hii damu itakuwa ni msaada mkubwa sana. Kama tunavyofahamu kwa sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya uchangiaji wa damu. Kwa hiyo wao kwa moyo wao na kutambua kwamba kuna uhitaji huo, tunawashukuru sana kwa wao kuja kwenye kutoa damu siku hii ya leo.
Nako mkoani Iringa, mashabiki wa Simba wamefanya zoezi la uchangiaji damu salama ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya Simba kuelekea Simba Day. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Uchangiaji damu, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wanasema kuna haja ya kujiunga pamoja ili kuweza kuwasaidia na kuokoa maisha kwa wale wenye uhitaji.
Kwa sababu maisha ya watu wote yanatuhusu kijamii. Mpira unabaki, lakini pia ukija kwenye kusevu maisha, wote tunatakiwa kusevu maisha ya watu wote. Kwa hiyo wanayanga popote mlipo, mje mtoe damu zenu ili kusapoti tukio hili la watani wenu.
Pia kwa upande wetu sisi Waislamu tunasema hii ni ibada. Unapookoa maisha ya mwenzio, hiyo ni ibada mojawapo.
Tunakwenda kuteketeza timu zote, tunakwenda kurudisha makombe yote ya Simba, tunakwenda kushinda mechi zote, ngao ya jamii, ligi kuu, Azam Federation, zote tunakwenda kuchukua.
Albert Swalo ni mratibu wa ofisi ya damu salama mkoa wa Iringa. Anasema bado mkoa wa Iringa una uhitaji mkubwa wa damu, hivyo kuwaomba mashabiki kuendelea kujitokeza ili kuweza kuchangia damu.
Kwa mkoa wa Iringa uhitaji wa damu ni mkubwa. Kwa mkoa mzima takwimu ni kwamba tunahitaji uniti 8381 kwa mkoa mzima, lakini kwa hospitali ya rufaa kwa mwezi tunahitaji chupa 250 kwa kila mwezi. Kwa hiyo tusipochangia damu tunapata upungufu wa damu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wana Iringa, wana Simba na sio kwa wana Simba, waje jitokeze tuchangie damu tuokoe maisha.
Kuelekea tamasha la siku ya Simba Agasti 6, mashabiki wa Simba wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali za kijamii. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kuelekea Simba Day, uongozi wa matawi ya Simba mkoani Mwanza umeahidi kuvunja rekodi kwa kuadhimisha siku hiyo kwa kuonesha upendo kwa jamii, ambapo watachangia damu salama, watafanya usafi maeneo ya umma na kutoa misaada kwa jamii inayoishi kwenye mazingira magumu.
Tarehe 4 mwezi wa 8 tutakwenda kufanya usafi katika hospitali ya Karume inayopatikana Igombe, wilaya ya Ilemela, na makutano tutakutana pale Furahisha majira ya saa 3, alafu saa 4 itakuwa ni safari ya kutoka pale kwa ajili ya kuelekea Igombe kwa ajili ya kufanya usafi. Lakini baada ya siku hiyo, siku inayofuata ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 8, tutakwenda pale Bugando katika benki ya damu kwa ajili ya kwenda kuchangia damu kwa ndugu zetu wenye uhitaji wa damu, na mara baada ya kufanya zoezi La uchangiaji wa damu, basi tutakwenda moja kwa moja katika kituo kinacholea watoto wanaishi katika mazingira ambayo ni magumu maeneo ya Buswelu kwa ajili ya kwenda kutoa misaada. Hiyo ndio ratiba yetu. Mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kwa mkoa wa Mwanza, tuungane siku hiyo.
Kuna kundi la watu ambao wanategemea kusafiri siku ya Ijumaa kwenda katika kilele cha siku ya Simba Day Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi hapo magari takriban 6, lakini kwa wale wenye uhitaji ambao bado wanahitaji kusafiri kwenda kuisupport club, mchango ni shilingi 60,000 nenda rudi, na safari itaanzia nafikiri ni Furahisha, na gari litapita kila tawi la Simba. Kwa hiyo sehemu ya kukutania ni Furahisha, ndio safari inapoanzia pale. Kwa hiyo Ijumaa hiyo wakati tunaandaa safari ya kwenda Igombe kwa ajili ya usafi wa hospitali, kuna timu kubwa itaondoka kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam.
Jijini Mbeya, mashabiki wa Simba wameadhimisha wiki ya Simba kwa kuchangia damu salama na kutoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo cha watoto yatima Igongwe na kituo cha watoto wenye mahitaji maalum Katumba. Taarifa zaidi na Kakuru Msimu.
Huu si mkutano wa hadhara ama mkutano unaohusu masuala ya dini ama chama chochote kile cha kisiasa, bali ni mkusanyiko wa wanachama wa klabu ya Simba ukishirikisha matawi mbalimbali ambao umefanyika kwenye viwanja vya stendi ya Tukuyu wilayani Rungwe.
Kuna mchele, kuna juisi, kuna sabuni. Pesa taslim kama 100,000 tutamkabidhi mlengwa, wahusika wapo hapa, tutawakabidhi.
Mwaka huu tulipanga kuja wilaya ya Rungwe kuja kuwaona watoto yatima pia na watoto wenye mahitaji maalum.
Imekuja kuwaona watoto yatima ni upendo wa hali ya juu sana. Baraka zinatoka kwa malaika. Malaika ni kama hawa watoto yatima.
Tunashukuru kwa ujio wenu. Mungu awabariki sana. Na kila mnachokifanya Mungu afanikishe. Na pale mlipopunguza Mungu aongezee.
Siku hii muhimu kwa wanasimba imeenda sanjari na uchangiaji damu.
Tunafanya hivyo kwa ajili ya viongozi wetu, wanatuhamasisha tuchangie damu, ni kwa ajili ya wenzetu ambao wanakuwa wanapata matatizo mbalimbali.
Kilichonisukuma kwa ajili ya kuokoa tu ndugu zangu waliopo hospitalini ni damu. Lakini pia na mimi kesho kutwa unaweza kuta yakanitokea kwa sababu mimi natumia chombo cha moto. Kwa hiyo kimenisukuma tu kwamba nijaribu kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia ndugu na jamaa waliopo hospitalini.
Kana kwamba hilo halitoshi, benki ya NMB nao wamekita kambi hapa kuandikisha wanachama wapya na kuwakatia kadi za wanachama.
Hadi imetubidi, maana tulikuja wachache, imebidi tuongeze force ya watu wengine kwa ajili ya zoezi hili. Mwitikio ni mkubwa kwa kweli.
Zoezi hili kubwa ambalo linaendelea kufanyika katika eneo letu hili, tunaona moja kwa moja kwamba klabu ya Simba imeamua kufanya jambo kubwa kwa wananchi, kwa watu wenye mahitaji, na hili itatusaidia kuondoa upungufu ambao upo kwenye maeneo yetu.
Matukio haya yamekuwa ni utamaduni kwa klabu ya Simba kurejesha fadhila kwa jamii, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye kilele cha Simba Day. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitakaporejea nitakufahamisha kile ambacho kimejiri kwa upande wa wananchi pale Avic Town. Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV ukiwa nami Akida Kilango katika kipindi hiki cha Mshike Mshike Viwanjani. Kikosi cha Yanga kimeendelea na mazoezi leo jioni uwanja wa Avic Town Kigamboni kujiandaa na msimu mpya wa mashindano 2023-2024 ambapo wataanza na mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC Agosti 9 mwaka huu uwanja wa Mkwakwani Tanga, ikiwa ni kuashiria ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Wachezaji wote wameonekana kuwa kwenye morali kubwa wakinolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Nyota Skudu Makudubela na Zawadi Mauya wamezungumza baada ya mazoezi kumalizika.
We've been working very hard and the players are looking very sharp. We are in shape and we can't just get to get started and starting from the Community Shield Cup. We are going to backfire and come guns blazing. We're not focused on them. We just focused on us, doing a good job, getting ready and fit mentally, physically and otherwise. And we'll just see on the day. We are well prepared tactically and physically. So it's going to be a good game and we are looking forward to winning the game.
Maandalizi yako vizuri, nadhani tunapokea maelekezo kutoka kwa technical bench kuelekea katika mchezo wetu wa Ngao ya Jamii siku ya tarehe 9, tarehe 8 Of course na Azam FC haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu ukizingatia na wao wamejaribu kufanya usajili, wana maingizo mapya, lakini na sisi pia tuna maingizo mapya na maingizo yetu of course yamekizi matakwa yale ambayo of course technical bench ilikuwa inahitaji kutokana na mapungufu ya watu walioondoka.
Mashabiki wa Simba na Yanga waliopo wilayani Muheza mkoani Tanga wamesema kuwa wanategemea ushindani mkubwa kwenye mechi za ngao ya jamii zitakazochezwa uwanja wa CCM Mkwakwani kutokana na usajili mkubwa uliofanywa. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kuelekea mechi za ngao ya jamii Yanga dhidi ya Azam, Simba na Singida, nimezungumza na mashabiki waliopo hapa wilayani Muheza ambao wametoa maoni yao kuelekea michezo hiyo.
Azam tamtandika maana ni mtoto wangu. Yeye na Singida mimi sioingilii, najua kila ilivyo atachomoa, asichomoe. Kama kweli ana kikosi kizuri aje. Kwa sababu jambo la kwanza hawana golikipa. Golikipa aliyoko pale hana uwezo kwa sababu yule mmoja Aziz Ki kamnyoosha kafanya operation. Wakaangalia huyu mwingine naye aliposikia habari hiyo akatoroka. Sasa mimi namtaka uwanjani. Maneno yake yote tutamaliza pale Mkwakwani.
Yeye mimi lazima nimnyoshe. Namnyosha kweli kweli yani. Kwa hiyo yeye asije akachukulia poa kuja uwanja Mkwakwani. Mimi nitamfanyia kitu mbaya ambayo hata sahau hata siku moja.
Pamtaka mnyama. Sasa mtu tumempiga hapa hapa Tanga. Pamtaka mnyama na kaja mwenyewe tena. Tunapiga kwa mara ya tatu. Tunachuanga wa jamii kwa mara ya tatu.
Wengine wanakuja kuwakilisha, lakini Simba Sports lazima tuondoke na kitu chetu yani. Mchezaji wa kimataifa Luis Lionel Cristiano Messi Miquissone ametua pale Msimbazi. Kwa hiyo mwaka huu FA hiyo angalau hisani kesho kutwa tunaibeba.
Ni mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumzia kuelekea michezo ya ngao ya jamii ambayo itachezwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Uongozi wa Tabora United umekamilisha zoezi la usajili kwa wachezaji wa kigeni na wazawa ikiwa ni hatua muhimu ya kufungua ukurasa wa kuingia kambini kuanza mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya NBC unaotarajiwa kuanza Agosti 15 mwaka huu. Taarifa zaidi na Juma Kapipi.
Akizungumza na Azam Sports, afisa habari wa klabu hiyo ya Tabora United Pendo Lema ameutaja usajili wa nguvu walioufanya msimu huu utakaokwenda kuleta ushindani mkubwa kwa timu za ligi kuu.
Tulianza sajili ya Mutwale Nyonkani, huyu raia wa Kongo, huyu ni winga anatokea timu ya Maniema Union FC ya ligi kuu huko nchini Kongo. Na pia tumesajili pia mshambuliaji hatari sana, mshambuliaji ambaye anaruka vihunzi. Huyu si mwingine ni Banza Kalumba. Huyu ametokea timu ya Don Bosco na TP Mazembe ya nchini Kongo. Tuko katika maandalizi ya mwisho ya kwenda pre-season na tunatarajia kuondoka muda wote, saa yoyote kwenda mkoani Shinyanga kwa ajili ya kujichimbia huko kwa kujiandaa na michuano ya ligi kuu Tanzania bara.
Hapo tuna wachezaji zaidi ya 26, wageni wako 12, wazao wako kama 14. Hali zao ziko vizuri, wanaridhisha kwa mazoezi wanayopata na kutoka kwa mwalimu, na mimi na imani watacheza vizuri baada ya kupata combination ya kwenda kambini. Najua vijana wetu watakuwa vizuri zaidi jinsi mnavyoona hapa.
Baadhi ya wachezaji wa kigeni waliosajiliwa Tabora United wamekiri ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu ni ya jasho na damu, na wao wamejipanga kuisaidia timu yao, huku baadhi ya wachezaji wa ndani nao wakijenga imani kubwa kushirikiana nao.
Imetoka ligi ndogo imepanda ligi kuu. Tuliona tukuje hapa tusaidizane, tuifanye timu kubwa katika timu zote zinacheza ligi kuu. Nitoka Bukavu Dawa nikaenda Zambi nikacheza Zesco United, nitoka Zambi nikarudi Kongo nikacheza tena Rwanda Musanze FC, ndio nimejikuta hapa Tanzania Tabora United.
Najua Tanzania Premier League najua vizuri sana. Ni ligi kubwa sana. Alafu timu nyingi wapo vizuri, wapo vizuri. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hapa Tabora tuende kufanya kila kitu timu kukaa hapa Premier League.
Timu nyingi ukiangalia zimesajili vizuri, kwa hiyo hata na sisi kwa hiyo tumetamani kupata wachezaji wa kariba hii, wachezaji wenye uwezo huu, na tunaamini tutaenda kufanya kitu kile kizuri ambacho mashabiki wa Tabora walikuwa na kimisi kipindi kirefu.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kampuni ya Tosh Cargo kupitia Tosh Sports ambao ni waandaaji wa pambano la masumbwi litakalofanyika Agosti 27 mwaka huu visiwani Zanzibar, wameeleza maandalizi yanavyokwenda na burudani kabambe watakayopata wapenzi wa ngumi. Ofisa uhusiano wa Tosh Cargo Matilda Peter amezungumza na mwandishi wa Habari Leo.
Tumeandaa pambano kubwa Kwa mara ya kwanza ambao tumepewa udhamini huu wa kuhakikisha tunasimamia na tunaliandaa na serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa kipekee tuishukuru serikali ya Zanzibar kwa kutupa dhamana hii, lakini pia na kamisheni yake ambayo imetupa nafasi ya kutuchagua sisi kama waandaaji rasmi wa pambano ambalo litaenda kufanyika Zanzibar kwa mara ya kwanza. Kama tunavyofahamu ni muda mrefu tangu pambano mchezo wa ngumi usimame, na hivi sasa umerudishwa rasmi, na sisi tukaona kuna haja ama kuna sababu ya kukata kiu ama kuwakata kiu mashabiki wakubwa wa mchezo huu kwa kuhakikisha tunawaletea kwa kivingine kabisa. Na kama jinsi ambavyo unaona hapa tuko na mabondia A-list kutoka Tanzania ambapo nimezungukwa nao hapa. Kama jinsi ambavyo unaona tumejiandaa, bauti zitakuwa na wapiganaji mbalimbali kutoka Tanzania bara pamoja na visiwani.
Mabondia ya Ibrahim Class, Hamisi Mutai na Dullah Mbabe watapanda ulingoni Agosti 27 katika mapambano makali ya masumbwi visiwani Zanzibar, na leo wameeleza namna walivyojiandaa kutoa ushindani mkubwa.
Kwa Tanzania kwa ujumla kwamba nimejiandaa fresh katika mpambano wa tarehe 27 Zanzibar, na pia nataka kushukuru pia Tosh Cargo au Tosh Sport kwa kutudhamini na serikali ya Zanzibar jumla kwa kamisheni ya Zanzibar kwa kuikaribisha Toshi kwamba sisi ndio, yani hiyo ndio mwanzo wa kufungua ngumi Zanzibar. Kwa hiyo nachosema pia nawapongeza kwa hilo, pia napenda kuwapongeza pia serikali ya Zanzibar kwa ujumla. Nachoambia kwamba kwa Tanzania tarehe 27, yani kama hela yako bado haijatimia mpaka sasa hivi kupanda boti uje Zanzibar kuangalia ngumi, anza kupanga muda kidogo kidogo, kwa sababu ngumi zitakuwa ni nzuri. Na nachoahidi kwamba Hamisi Mwaitaya sidhani kama atamaliza hata raundi tatu kama atafika, kwa sababu yeye anakwambia yeye kacheza kickboxer, kacheza nini, lakini mimi wote huko kote huko mimi siangalii. Nachosema kwamba Ibrahim Class hata kama yeye ni bingwa wa kickboxer Hamisi Mwaitaya, lakini hiyo tarehe 27 ndio nitazilisha kwamba yeye ni bingwa au sio bingwa.
Ni ya kipekee kwa sababu yanakwenda kufanyika sehemu ambayo ni tofauti kidogo na tulivyozoea. Tumezoea fight zinafanyika Dar es Salaam, Dodoma na sehemu nyingine, lakini baada ya kimya kingi, Waswahili wanasema kina mshindo mkuu. Sasa Tosh Cargo ameamua kufanya mshindo mkuu ndani ya uwanja wa Mao Zedong pale mjini Unguja, Zanzibar, siku ya tarehe 27. Mimi kama mimi nimejipanga. Nikisema nimejipanga, nielewe vizuri, nimejipanga, si babaishi wala si yumbishi maneno.
Unajua sasa hivi bondia wote Tanzania hataki kupigwa, kwa sababu ukipigwa inajulikana kama umekula kichapo. Tena magazeti, makatuni, wale utakiwa creative design. Sasa hakuna bondia bwana anataka kupigwa. Hivi mpinzani wangu jina lake nani?
Musa Banja.
Musa Banja. Haya, nakuja ndugu yangu Musa Banja. Tukutane tarehe 27 uwanja wa Maimai, si ndio eh?
Mao Zedong.
Mau Mau. Namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba tu serikali ya Zanzibar mvumilie kitu kitachotokea tarehe 27 huu mwezi wa 8 pale. Msije mkajifungia tena ngumi tena. Kwa sababu sasa hivi bwana hakuna mtu atakayekubali kupigwa, kwa sababu ukipigwa unachekwa. Sasa kwa hiyo usichekwe na mkanda mtu.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.